Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kupata nafasi hii ya kuchangia bajeti hii ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza na mimi niendelee kutoa pole kwa wenzetu ambao wameshatangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu azilaze roho zao mahali pema peponi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa taarifa ya Waziri wa Viwanda na Biashara, inaonekana kwamba sekta ya viwanda ina mchango mkubwa sana katika pato la taifa katika miaka hii ya karibuni kuliko ilivyokuwa huko nyuma. Mchango wa viwanda kwenye pato la taifa ni asilimia 8.5, mchango wa viwanda vidogo na biashara ndogo ni asilimia 35, mchango wa sekta ya uzalishaji ni asilimia 8.8 katika pato la taifa. Lakini kuna sekta ya viwanda vidogo na biashara ndogo ndogo imeajiri zaidi ya watu milioni 9 na sekta ya uzalishaji imeajiri zaidi ya watu 306,180. Mheshimiwa Naibu Spika, katika haya mafanikio yanayotajwa na waziri kwenye hotuba yake, ni lazima tuone namna gani sasa kutokana na hali hii tulionayo ya janga hili la corona ambalo kwa kiwango kikubwa litakuwa limeathiri sana wafanyabiashara wa viwanda, wafanyabiashara wadogo wadogo, wafanyabiashara wa jumla na rejareja. Namna gani kama serikali, kama taifa tunawasaidia wafanyabiashara baada ya janga hili kuisha katika nchi yetu ama kupungua katika nchi yetu. Ni lazima tuwe na mpango, na najua inawezekana serikali ina timu inayoweza inayofanya tathmini, kwa ni vizuri kwenye bajeti kuu tuone kwamba ni unafuu gani umetolewa kwa wafanyabiashara, ni unafuu gani umetolewa kwa wenye viwanda, ni unafuu gani umetolewa kwa wazalishaji mbalimbali ili hawa watu wasaidiwe. Na siku zote mimi Mheshimiwa Naibu Spika nasema ni lazima tuone hawa watu kama ng'ombe wetu wa maziwa ambaye tunatakiwa tumlishe ili tuweze kumkamua maziwa. Kwa ni vizuri tuone namna gani tunawasaidia watu hawa ili pia haya mafanikio yaliyozungumzwa yasipotee, lakini pia na wao waweze kuendelea kusustain kwenye hiyo sekta yao ya viwanda na biashara. Ni jambo la muhimu sana ambalo kama serikali tunatakiwa tuliangalie, kwa sababu kwa vyote vile athari zake ni kubwa mno. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, swala langu la pili ni swala la sukari. Mheshimiwa Naibu Spika, huu ni mwezi wa Ramadhani na bahati nzuri waziri wa viwanda alishajibu kwamba inawezekana upungufu wa sukari unasababishwa na kufichwa kwa sukari na baadhi ya wafanyabiashara waliopewa dhamana ya kusambaza sukari. Lakini inawezekana na waziri alikuwa sahihi ama kwa kiwango fulani bado kuna maeneo hayajafanyiwa kazi vizuri, kwa sababu mpaka tunavyoongea sasa hivi hapa bado sukari, Mheshimiwa Naibu Spika, ni tatizo. Na eneo mojawapo ninalolizungumzia ni eneo la Moshi mjini ambalo mimi ndiye mbunge wake. Tunapoongea sasa hivi hapa maduka hayana sukari. Lakini ni kwa nini hayana sukari? Ni kwa sababu bei elekezi ya serikali haiendani na uhalisia wa soko. Bei elekezi ya serikali kwa mfano kwa Moshi ni kwa rejareja ni kwa bei ya shilingi 2700 ambapo kwa kilo 50 ni laki na 35. Lakini bei inayotakiwa iuzwe wafanyabiashara wa jumla ni laki na 28. Dar es Salaam sukari tunanunua laki na 26. Bahati nzuri Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nina kibiashara changu kidogo cha wholesale. Kwa Dar es Salaam tunanunua sukari laki na 26. Mpaka ifikishe Moshi ni laki na 30 pamoja na overhead expenses. Sasa unaiuzaje laki na 28? Matokeo yake ili wafanyabiashara wasigombane na serikali, wameamua kuacha kuagiza sukari. Kwa sukari hakuna Moshi, inawezekana hakuna Arusha na maeneo mengine ambayo kwa kweli siwezi kuzungumza sababu sijapita huko. Kwa nachoomba Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, ni vizuri waone namna gani wanatoa bei elekezi inayoendana na uhalisia. Tunapozungumza leo, inawezekana TPC wakaingiza sukari yao tarehe 18. Watu wanaendelea kuumia bila sukari na hatujui watauza shilingi ngapi.
Lakini mpaka sasa hivi hapa ni supplier mmoja Dar es Salaam ambaye ana supply hiyo sukari ambayo bei yake ni 126,000 Dar es Salaam. Sasa tutafanyaje watu wetu wapate sukari kwa bei elekezi ambayo kidogo ni affordable? Kwa Mheshimiwa Naibu Spika, nadhani swala la sukari bado liangaliwe kwa mapana ili mwezi wa Ramadhani watu waweze kumaliza mwezi huu wakiwa nao pia wako katika hali ambayo ni nzuri kidogo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nizungumzie swala la viwanda vilivyokuwa vimebinafsishwa. Mojawapo ya ahadi ya Mheshimiwa Rais ilikuwa ni kuhakikisha kwamba viwanda vilivyobinafsishwa vinarejeshwa kadri inavyowezekana. Waziri aliyetangulia nyuma kabla ya Mheshimiwa Kakunda alijaribu kuonyesha kwamba kuna hiyo jitihada. Aliyemfuata Mheshimiwa Kakunda akaonyesha kwamba kuna hiyo jitihada. Sasa hivi hapa inawezekana kuna hizo jitihada, lakini eneo la Moshi mjini viwanda vilivyobinafsishwa bado havijafufuliwa, bado havifanyi kazi katika malengo yaliyotarajiwa, na viwanda vile ndio vilikuwa vinatoa ajira kwa watu wetu wa Moshi. Kwa Moshi mostly watu sasa wamekuwa wanategemea biashara ndogo ndogo, biashara za jumla na rejareja, lakini viwanda ni kama vile vilivyokuwa vinabinafsishwa vimekufa. Kwa hiyo na hakuonekani jitihada zote za kuvifufua. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa naomba ile ahadi ambayo ilitolewa na serikali ya kufufua viwanda ambavyo vilikuwa binafsishwa na vikufanya kazi iliyokusudiwa, basi Mheshimiwa Naibu Spika viweze kufanyiwa kazi ili angalau maeneo mbalimbali yaliyokuwa yanafanya vizuri kwenye masuala ya viwanda basi yaendelee kupata hiyo nafuu na watu waendelee kupata ajira, na haya yaliyozungumzwa kwenye hotuba basi yawe na maana, kwa maana kwamba yaguse watu wengi kwa kadri inavyowezekana, kwa sababu bila viwanda hivyo kufufuliwa maana yake ni kwamba bado hatutakuwa tumesaidia. Na eneo la mkoa wa Kilimanjaro liliathirika sana na sera ya ubinafsishaji ya viwanda, na kwa misingi hiyo ni vizuri sasa tukaona namna gani tunawasaidia watu wa Kilimanjaro na nchi nzima kwa ujumla kuhakikisha kwamba viwanda vilivyokuwa binafsishwa vinafanya kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, swala langu la mwisho ni kuomba bado kwamba tuone namna gani tunazidi kuwapa elimu watu kuhusu swala la ugonjwa huu wa corona, kwa sababu ugonjwa huu utaathiri sana hiyo kada ya uzalishaji. Kwa ni vizuri watu waelimishwe kiasi cha kutosha. Hotuba imeonyesha kwamba kuna hizo jitihada, lakini vizuri jitihada ziongezeke, watu wasifanye hili jambo la kawaida, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu hili tatizo ni kubwa na ni kubwa kweli kweli, ni lazima lifanyiwe kazi na bidii ya kutosha ili kukabiliana nalo kwa umoja wetu kama taifa na tuweze kuliondoa katika nchi yetu na nchi yetu endelee kubaki salama. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi hii.